Tunakombolewa kwa damu yako, tunakombolewa e Bwana kwa damu iliyomwagika msalabani. Tunakushukuru kwa wema yako katika maisha yetu. Tunakualika sasa tunapoenda kutafakari somo lako, na zaidi ya yote kuingia katika maombi kwa ajili ya siku nzima ya leo na kwa ajili ya wiki nzima. E Bwana, tunajiachilia mikononi mwako tukikuomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli ashuke aseme nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 10 mstari ule wa 12. Kumbukumbu la Torati 10:12, neno la Mungu linasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila kumcha Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limekaa kama swali, na ni swali ambalo hata sasa linakuja kwako, linakuja kwangu, kwamba Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwangu? Kwa ujumla hatuwezi kumlipa Mungu chochote. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akahitaji kwetu tukafanikiwa kumpa. Kwa hiyo swali hili analijibu yeye mwenyewe, anasema ila kumcha Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia. Haleluya. Tena anasema ili upate uheri, na sisi tunajua uheri ni baraka. Kwa ili upate baraka, ni nini Mungu anataka kwako zaidi ya hivyo? Na swali hilo kila mmoja wetu anaweza akalijibu kwa kuangalia namna anavyoishi, namna anavyoenenda kila siku, kujiuliza Mungu anataka nini kwangu? Mungu anataka nini kwako? Anaorodhesha vitu hivyo. Moja, anasema kumcha Bwana Mungu wako. Mbili, anasema kwenda katika njia zake. Tatu, anasema kumpenda Bwana Mungu wako. Nne, anasema kumtumikia. Na tano, anasema kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Anamwambia Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu ambaye hakuna anayefanana naye huko duniani, ambaye ni mcha Mungu. Tumekwisha kuambiwa Mungu anataka nini kwako, Mungu anataka nini kwetu, ila kumcha yeye. Sasa Mungu anamwambia Shetani, unamuona anajivuna kuwa na mtu anayemcha. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu ajivune kwa ajili yako. Mungu awe na furaha kwa ajili yako. Mungu awe na amani kwa ajili yako wewe mwanadamu. Anamwambia umemwona mtoto wangu Ayubu, umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mcha Mungu, ambaye anaenda katika uelekevu, ambaye atendi maovu. Umemwona uko duniani na hapana mwingine katika dunia nzima. Na ni wewe ulioko hapa leo, yamkini ni wewe Mungu anakutazama akuona unaenenda katika njia ya kumpendeza siku zote, ili afurahi, aringe kwa maadui zake, ninaye mtu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mahali kwa Mungu kujivuna kwa ajili yako, nani atakaye kufanyia ubaya? Wakati Mungu lazima akuzingire kwa ulinzi wake. Anapomwambia shetani hivyo, anajua huyu ni mtu wangu, shetani hawezi kumfanyia lolote, shetani hawezi kumpiga, shetani hawezi kumuua, shetani hawezi kumteka. Kwa nini? Kwa kuwa ni mtu wangu anayenipendeza.
Haleluya. Anajivuna. Ifike mahali ambapo unakuwa na amani kwa kuwa Mungu anakujua, anakupenda. Kitabu cha Mithali, Mithali 16 mstari wa 6b. Mithali 16 mstari wa 6b. Neno la Mungu linasema hivi: kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kumbe ukitaka kuacha uovu, ukitaka kuishi mapenzi ya Mungu, ukitaka kuishi maisha mema, hautaweza kama haumchi Bwana. Haleluya. Na kumcha Bwana ni kuamua kuchukua hatua ya kuishi maisha yasiyo ya dhambi, si kutenda dhambi ili ukatubu. Kuishi maisha yasiyo ya dhambi. Ukisoma mstari huu tuliousoma, tumesoma B, lakini ukirudi juu yake ukasoma kuanzia A, anaelekeza kabisa kwamba watu wanaotenda makosa wanahitaji rehema, lakini wanaomcha Bwana wao wanakuwa wameacha maovu. Kwa hiyo jambo jema si kukosa ili utubu, jambo jema ni kuacha maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapendezwa na yule anayechukua hatua ya kuacha dhambi, anayechukua hatua ya kuacha maovu, si anayetenda dhambi ili atubu. Maana maneno mengine, inawezekana ukawa unafikiri ukitenda dhambi ili utubu basi utakuwa wewe ni mzuri mbele za Mungu. Hapana, inategemea na dhambi ambayo unaitenda. Je, ni ya makusudi au imetokea na moyo wako unawaza nini? Kwa sababu kuna dhambi ya makusudi. Mungu akikutazama anaona ni makusudi, anasema enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa hiyo ukisharudi hautakiwi uanguke tena, unatakiwa usimame kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndio ambaye Mungu anamtafuta. Faida mojawapo ya kumcha Bwana katika maisha yetu ni kuongezewa siku zako. Faida mojawapo ya kumcha Bwana ni kuongezewa siku zako. Watu wanaomba, naomba miaka 120, ninaomba maisha marefu, naomba nione watoto wangu, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwekizi. Wakati huo unamwomba Mungu akupe maisha kama hayo, ni wakati wako wa kujichunguza ukoje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukoje na Mungu, kwa maana Biblia inaniambia kumcha Mungu kuna kufanya wewe uongezwe siku za kuishi. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 2 anasema hivi: upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake nilizokuamuru wewe na wanao na mwana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Haleluya! Tena siku zako ziongezwe. Kwa hiyo siku zako zitaongezwa pale ambapo umechukua hatua ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulia sana, kuomba sana, Mungu tupe maisha marefu yasiyokuwa na shida, yasiyokuwa na mateso, tuishi miaka mingi. No, chukua hatua ya kumcha Mungu. Mungu atasimama, atakupigania na atakuvusha miaka hadi miaka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho anachotaka Mungu kwetu. Neno la Mungu kutoka Timotheo wa pili ule mlango wa 2 mstari wa 19b. Neno la Mungu linasema hivi: na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kama unajua wewe unalitaja jina la Bwana, umekombolewa kwa damu ya Yesu, unamwamini Yesu Kristo amekufia ili aweze kukutoa kwenye dhambi, anasema acha uovu. Haleluya! Zishike amri za Mungu, ishi sawasawa na neno lake, fuata maagizo yake, tembea pamoja na yeye. Hapo ndipo ambapo utakuwa unapokea zile baraka ambazo Mungu anasema hata miaka yako iongezwe, iongezeke, kwa kuwa umechagua kumfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika njia zake. Anatuambia Nini Mungu anataka kwetu kama si kumcha Mungu wake, kwenda katika njia zake, kumpenda, kumtumikia na kuzishika amri zake ili upate uheri? Tulikuwa tunazungumza habari ya kumcha Mungu, lakini pia kwenda katika njia zake. Unapofanikiwa kwenda katika njia za Mungu, unapata baraka ambazo kwa namna moja au nyingine mtu mwingine hawezi kuzipata. Kwenda katika njia zake, ukitembea katika njia ya Bwana, yeye atakuinua na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari ule wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari ule wa 16 anazungumza habari ya kuongezeka, habari ya kujazilishwa, habari ya kubarikiwa kwa wale wote ambao wanachukua hatua ya kufanya nini? Ya kumcha Mungu. Hatua ya kufanya nini? Ya kwenda katika njia zake, ya kwenda katika njia zake. Unapoenda katika njia za Mungu ni rahisi sana Mungu kuweza kukufanikisha, Mungu kuweza kukuinua, Mungu kuweza kuinua familia yako, mapato yako na hata kufanikisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika njia zake. Kumbukumbu la Torati 30:16. Kumbukumbu la Torati 30:16. Neno la Mungu linazungumza habari ya kuinuliwa, habari ya kubarikiwa, habari ya kupandishwa, habari ya kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani. Kwa nini? Kwa kuwa umekubali kuenenda katika njia zake. Unapokubali kuenenda katika njia zake, lazima utamuona Mungu. Neno la Mungu linasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 30:16, anasema hivi: kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo na kuimiliki. Haleluya! Anakubariki katika nchi unayoingia, mahali unapoishi, mahali unapofanyia kazi, mahali unapofanyia biashara. Lakini si kukubariki tu, anakufanya kuwa hai. Haleluya! Na si kukufanya kuwa hai tu, anasema na anakupa ukamilifu ukienenda katika njia zake na si vinginevyo. Lakini pia ukisoma Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza 2:3. Neno la Mungu linasema hivi: uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamapo. Upate kufanikiwa katika kila ufanyalo kwa kuzishika sheria za Mungu, kuenenda katika njia zake. Anasema upate kufanikiwa katika kila ufanyalo. Hakuna jambo utakalolifanya lisiwe baraka. Haleluya! Kila utakachokifanya kitakuwa baraka, kitawishwa, kitanyanyuliwa, kitapandishwa. Kwa nini? Umeenenda katika njia ya Bwana. Kwa kama tunahitaji baraka za Mungu katika maisha yetu, tutafute formula ya kupokea baraka za Mungu. Formula ya kupokea baraka za Mungu si kuambia pokea kwa jina la Yesu, no. Ni kuamua kuishi sawasawa na agizo la Mungu ili kuzifuata baraka ambazo Mungu anaahidi kwamba atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukubali kuchukua hatua ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini anasema nini Mungu anataka kwako? Ni nini anataka kwako ila kumcha Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake, kumpenda, kumtumikia na kuzishika amri zake ili upate uheri. Uheri ni baraka. Kwa unajua mahali pa kuchukua baraka.
Ni baada ya kufanya nini? Ni baada ya kufanya haya Mungu anayeyatamka hapa: kumpenda, kumtumikia, kuzishika amri zake. Kumbukumbu la Torati 19:9. Kumbukumbu la Torati 19:9. Kumbukumbu la Torati 19:9. Neno la Mungu linasema hivi. 19 mstari ule wa 9. Nawe ukiyashika maagizo haya yote nikuagizayo leo na kufanya kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda siku zote katika njia zake, ndipo ujiongezee miji mitatu tena pamoja na mitatu ile. Unaopewa ongezeko la baraka. Ili ongezeko la baraka la miji mitatu analopewa mtumishi wa Mungu kujiongezea, mwandishi wa kitabu hiki, ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kutenda yale ambayo ameagizwa na Mungu kuyatenda. Kwa hiyo kama unasema Mungu nisaidie nitoke hapa nilipo, nipige hatua nyingine mbele ya maendeleo, unatakiwa ufanye haya ambayo Mungu anataka tuyafanye: kumpenda, kumtumikia, kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno la Mungu kutoka Kumbukumbu la Torati 30:16, Kumbukumbu la Torati mlango wa 30:16 tulishasoma, alikaza ongezeko kwa ajili ya kumpenda Mungu, kushika amri zake, kuenenda katika njia zake, na tunaona ni kwa jinsi gani anaendelea kukaza tena ili kutuonyesha njia ya kupokea baraka. Tutasoma na tutamalizia na Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Kumbukumbu la Torati 11 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 22: kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo hayo yote niwaagizayo, kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Hatawafanya kumiliki mataifa makubwa yenye nguvu hata kuwapita ninyi, pale ambapo mtaamua kushika kwa bidii maagizo ambayo Mungu anayaachilia kwetu, lakini kumpenda Bwana Mungu wetu, lakini pia kutembea katika njia zake. Na Mungu atusaidie wapendwa, ili tupate kuishi kwa mapenzi ya Mungu, tuweze kupokea baraka ambazo Mungu anatuahidia.